Kilichoshauriwa katika waraka wa TEC lakini pia ambao ni Baraza la Maaskofu Tanzania ambalo liweza kuzungumzwa na rais wa maaskofu ambaye ni Wolfgang, alizungumzia kuhusiana na swala zima na sakata la Wamasai katika eneo la Ngorongoro, na yote kwa yote ni kuweza kuwabakisha, lakini pia kuto kuwaondoa kwa nguvu, lakini pia kuto kuwaondoa kwa zile huduma za msingi ambazo ni kama maji, lakini pia chakula na yale yote ambayo ni ya msingi kwa upande wa afya zao. Ni hapo nikizungumzia hospitali na mambo yote ya msingi. Bila shaka nafikiri yote kwa yote ni kutengeneza amani, na ulikuwa ni ushauri na yalikuwa ni maoni ya mbele ya waraka ambao uliweza kutolewa bila shaka kwa kiongozi Wolfgang, lakini pia kuweza kuwafikia wale wote ambao waliweza kuwa katika sehemu ya kuweza kusikiliza waraka huo, na nikijaribu pia kuweza kukumbuka kabisa kwamba kwa viongozi ambao pia walikuwa wakiweza kuwakilisha serikali alikuwa ni Simbachawene, lakini pia na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na baadhi ya sehemu kubwa kabisa ya waraka huo ambao uliweza kuzungumzwa kwa haki na yote kwa yote ni kwa sababu pia ile taharuki ambayo imeweza kuonekana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Wamasai hao ambao wameweza kuonekana kugoma 100%. Na kama tunavyoelewa balaa la Wamasai, yani kama ukisikiaga ile vita ya Masai na Mang'ati, basi unapata picha halisi na tafsiri halisi. Basi kama unavyowajua mori ikishawapanda na wanapoamua kugomba kuhusiana na jambo lao, maanake taharuki inakuwa ni kubwa sana. Ndio maana kwa hiki ambacho pia kimeweza kuwafikia kwa Baraza la Maaskofu Tanzania kwa kile ambacho tumeweza kuzungumzia kuhusiana na amani iendelee kutawala, na kama ni kwa eneo la Ngorongoro basi acha waendelee kukaa, lakini pia wasiweze kutolewa kwa nguvu, ila cha muhimu ni kwamba kama kutakuwa na makubaliano ya kuweza kuwaondoa kwa haki, kwa utaratibu utakaofaa, maanake itakuwa ni jambo la msingi. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.